Kwa makini na tahadhari kubwa, vijana wa Owen wakakivuta ndani na kisha kumpakia yule mama na kukisukuma nje. Mama mgonjwa mjamzito akawa ameokolewa. Japokuwa alikuwa ni kweli amezidiwa. Lakini akiwa kwenye gari la wagonjwa akipelekwa hospitali, kuna maafisa wa polisi walikuwa na muhoji wapatie taarifa muhimu. Swali la kwanza ilikuwa ni idadi ya magaidi ndani ya ubalozi walikuwa wangapi. Hili halikuwa gumu kujibu. Frida aliwajibu kwamba ndani kulikuwa na magaidi 6. Swali la pili, walikuwa na silaha za namna gani? Hili lilikuwa gumu kidogo kulijibu kwa sababu mama huyo hakuwa mtaalamu au mjuza kuzijua silaha na tofauti zake. Kwa hiyo ikabidi tu waeleze namna gani zilivyo. Sasa jeshi la polisi likachukua maelezo ya huyu mama kwa kuambatanisha na picha kadhaa walizopiga madirishani. Kwa kutumia zile surveillance camera, maana mara kadhaa gaidi mmoja alikuwa anatumwa dirishani kuchungulia kuona hali ya nje ikoje. Lakini picha zile za surveillance hazikuwa clear sana. Lakini maelezo ya mama huyu yalisaidia kuwafumbua macho ni aina gani za silaha ambazo walikuwa nazo. Maelezo ya mama Frida na picha za surveillance ziliwasaidia polisi kujua kwamba Owen na wenzake kule ndani walikuwa na kila mmoja na pistol 9mm semi-automatic. Lakini pia Owen na wenzake kila mmoja alikuwa na silaha full auto semi-machine guns yenye milimita 7.6 Scorpions. Silaha hii hatari asili yake ni Ulaya Mashariki na ina uwezo kupiga risasi 850 ndani ya dakika moja. Lakini kitu cha hatari zaidi ambacho kiliwashtua hata polisi ni walipogundua kwamba Owen na wenzake pia walikuwa na mabomu aina ya Soviet RGD5 anti-personnel hand grenades. Haya ni moja mabomu hatari zaidi katika jamii ya mabomu ya kurusha kwa mkono. Kila bomu moja la aina hii huwa lina gramu 110 ya vilipuzi na chembe-chembe yani fragments 350 za chuma kigumu. Hii ilikuwa ni ahueni kwa maana ya kufahamu. Lakini pia ilikuwa ni tishio baada ya kufahamu ni hatari kubwa kiasi gani ambayo walikuwa wanakabiliana nayo. Hatimaye siku ya pili ya tarehe 1 Mei ikawadia. Na unakumbuka siku moja iliyopita Owen na wenzake walikuwa wametoa sharti kwamba mpaka kufikia saa 6 mchana kama wafungwa kisiasa wenye asili ya Khuzestan hawatoachiliwa huru kutoka kwenye jela za Iran. Basi wataanza kuua mateka mmoja baada ya mwingine mpaka kuwamaliza wote 25 waliobaki. Sasa siku ilikuwa imewadia na masaa yalikuwa yanayoyoma. Kama majira ya saa 9 usiku hivi, Luteni Kanali Michael Rose alikuwa amewasili kwenye lile jengo lenye shule ya chekechea, ambapo polisi walikuwa wameweka kituo cha kamandi kwa muda. Luteni Kanali Michael Rose alikuwa ni kamanda wa 22 wa SAS. Alifika na kujitambulisha kwa Deputy Assistant Commissioner Johnny Delo, yule polisi ambaye alikuwa kwa muda huo ndiye kama kiongozi wa kamandi hii. Na kisha kupewa muhtasari wa intelijensia yote ambayo ilikuwa imekusanywa. Luteni Kanali Michael Rose alikuwa ametangulia kufika kwa makusudi kabisa, ili kupata muhtasari huo kabla makomando wake wa sasa hawajawasili. Lengo la yeye kufika hapa mapema hivi ilikuwa ni mawili. Kwanza, kusaidia kuchambua kwa pamoja intelijensia ambayo ilikuwa imepatikana mpaka muda huo. Lakini pili, kufanya maandalizi kama itatoka amri kutoka kwa waziri mkuu kwa haraka kuhamisha operesheni hiyo kutoka polisi kwenda kwenye jeshi. Ikimaanisha kwamba kama kutaibuka ulazima wa kutekeleza IA. Muda huu usiku wa saa 9 makomando wa SAS walikuwa wamewasili kutoka makao makuu yao ya Hereford mpaka kwenye kambi ya Regent's Park, ambayo waliitumia kama holding area kusubiri maagizo kutoka kwa kamanda wao Luteni Kanali Michael Rose. Kwa kawaida kwenye operation yoyote ile ambayo SAS wanaifanya, ni lazima waitekeleze wakiwa wamejigawa kwenye units ndogo ndogo. Yaani kwa mfano tuseme wako 20 na labda wanataka kuishambulia nyumba fulani. Watajigawa kwenye units za watu wanne wanne kwa mfano. Kila unit inakuwa na jukumu lake mahususi.
Kwa mfano, unit moja itahusika kushambulia kupitia kwenye mlango, nyingine kupitia dirishani, nyingine kwenye paa na kadhalika. Vivyo hivyo pia ndivyo ambavyo huwa wanahama kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Wanawasili eneo la tukio wakiwa kwenye vikundi vidogo vidogo vya zile units. Takribani kama kwenye saa 10 alfajiri hivi, makomando walianza kuwasili katika vikundi vidogo vidogo na kisha kuweka kambi kwenye jengo namba 14. Nadhani tunakumbuka vyema nini inamaanisha nikisema jengo namba 14. Mlango wa pili tu kutoka jengo la ubalozi wa Iran. Kwa mtindo wao wa kuwasili eneo la tukio kwa units iliwasaidia hata waandishi wa habari ambao walikuwa wanakesha kuzunguka jengo hawakung'amua nini kilikuwa kinatokea. Yaani hakuna ambaye alifahamu kwamba kulikuwa na makomando wa kijeshi wanawasili. Baada ya makomando wote kuwasili, kamanda wao Luteni Kanali Michael Rose aliungana nao kuwapa muhtasari wa nini hasa kilikuwa kinaendelea na intelijensia yote ambayo ilikuwepo. Swala la kwanza kabisa ambalo SAS walilifanya ilikuwa ni kuweka immediate action plan, yaani shambulio la haraka ikihitajika kufanya hivyo. Hii ikiwa kama tahadhari kutokana na deadline ya saa 6 mchana ambayo Owen alikuwa ameitoa. Hata hivyo kuna changamoto mbili kubwa ambazo wanapaswa kukabiliana nazo ili kuweza kutekeleza IA kama ikihitajika kufanya hivyo. Kwanza kabisa, jengo hili la ubalozi lilikuwa na ghorofa 6 na jengo zima likiwa na zaidi ya vyumba 50. Hii inaweka changamoto kwamba hakuna uhakika sahihi kwa 100% ya mateka walikuwa wanashikiliwa kwenye chumba gani. Na je, wote walikuwa wamewekwa kwenye chumba kimoja au wamegawanywa kwenye vyumba tofauti? Changamoto ya pili ilikuwa kubwa zaidi. Mpaka sasa walikuwa wanafahamu kwamba wale watekaji walikuwa wangapi kutokana na taarifa ya yule mama mjamzito ambaye walimwachia. Lakini ubaya ni kwamba kwa muda huu bado walikuwa hawajui hasa majina ya hao watu. Na kibaya zaidi, hii ilimaanisha kuwa walikuwa hawajui hata sura zao. Kufahamu sura na mionekano yao ilikuwa ni jambo muhimu sana kwa sababu kama itafikia hatua ambayo watapaswa kutekeleza IA, itakuwa ni kitu cha haraka sana. Kwamba wakiwa ndani ya jengo kila maamuzi inabidi yafanyike kwa haraka sana chini hata ya nusu sekunde. Yani mbele yako kukiwa na mtu una kama nusu sekunde tu kuamua kichwani mwako kama ni adui au mateka. La sivyo unaweza kuwaiwa kupigwa risasi au kampiga risasi mateka ulienda kumuokoa. Na hatimaye yalikuwa yamebakia masaa machache sana kuifikia deadline ambayo Owen alikuwa ameitoa. Na walikuwa wanatakiwa kuhakikisha taarifa kama hii muhimu na nyinginezo wawe nazo, ili kuwa tayari kwa lolote lile ambalo lilikuwa mbele yao. Kwa ajili ya IA, makomando walikuwa wamejiandaa kuingia ubalozini wakiwa na CS gas stun grenades. Haya ni yale aina ya mabomu ya kurusha na mkono, lakini hayana mlipuko wa kudhuru. Yaani akilipuka yanatoa mshindo mkali na mwanga mkali kumchanganya adui, lakini sio kuua au kujeruhi. Pia kila komando mkononi yatabeba submachine gun, aina ya Heckler and Koch MP5. Na kiunoni atakuwa na bastola aina ya Browning High Power. Hii ilikuwa kwa ajili ya IA. Wakiwa tayari wamejiandaa kwa IA muda huu uliobakia, waliendelea kufanya maandalizi makubwa zaidi kama ikitokea muda kupatikana na watatakiwa kutekeleza assault kamili. Kamanda wao Luteni Kanali Michael Rose alianza kuwapitisha kwa ufafanuzi juu ya ramani ya jengo. Kwa kutumia ramani ambayo ilikuwa imepatikana kutoka kwenye mamlaka ya mji. Wataalamu walitengeneza modo ya jengo lote la ubalozi chumba kwa chumba na floor kwa floor. Yaani layout yote ya jengo zima ilitakiwa kukaa kichwani, floor zote 6, vyumba vyote 50. Kila chumba unatakiwa kukijua kikoje, kimegeukia wapi, mlango uko upande gani na madirisha yako upande gani na kadhalika. Muda ulizidi kukimbia. Wanadiplomasia wa Uingereza walikuwa wanahaha. Wa Iran walikuwa hawataki hata kuongea.
Saa 5 kamili ilifika na hawakuwa wamefanikiwa kwa lolote lile. Lisali moja mbele ndipo deadline ya Owen ilikuwa inaisha. Na angeanza kutekeleza mauaji ya mateka mmoja baada ya mwingine. Mpaka kufikia muda huo chaguo bora zaidi ilikuwa ni IA. Lakini kuwaingiza makomando ndani ya ubalozi kufanya shambulio bila hata kuwajua maadui wanafananaje. Unaweza kujikuta unaua ulioenda kuwaokoa badala ya magaidi. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.